وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَاخْتُلِفَ فِيهِ وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ.
Na hakika tulimpa Musa kitabu, lakini pakatokea hitilafu kati yake. Na lau kuwa halikwisha tangulia neno la Mola wako mlezi, wangelihukumiwa. Na hakika wao wamo katika shaka yenye kuwatia wasiwasi.
مَنْ عَمِلَ صَالِحًا فَلِنَفْسِهِ وَمَنْ أَسَاءَ فَعَلَيْهَا وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ.
Anayetenda mema basi anajitendea mwenyewe nafsi yake, na mwenye kutenda uovu basi ni juu ya nafsi yake vile vile. Wala Mola wako mlezi si mwenye kuwadhulumu waja.
إِلَيْهِ يُرَدُّ عِلْمُ السَّاعَةِ وَمَا تَخْرُجُ مِن ثَمَرَاتٍ مِّنْ أَكْمَامِهَا وَمَا تَحْمِلُ مِنْ أُنثَىٰ وَلَا تَضَعُ إِلَّا بِعِلْمِهِ وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ أَيْنَ شُرَكَائِي قَالُوا آذَنَّاكَ مَا مِنَّا مِن شَهِيدٍ.
Ujuzi wa kuijua saa ya kiyama unarudishwa kwake tu Mwenyezi Mungu. Na matunda hayatoki katika mafumba yake, wala mwanamke hachukui mimba, wala hazai ila kwa kujua kwake. Na siku atakayowaita akawaambia, wako wapi washirika wangu? Hapo watasema, tunakiri kwako ya kwamba hapana miongoni mwetu anayeshuhudia hayo.
وَضَلَّ عَنْهُم مَّا كَانُوا يَدْعُونَ مِن قَبْلُ وَظَنُّوا مَا لَهُم مِّن مَّحِيصٍ.
Na wakawapotea wale waliokuwa wakiwaomba hapo kwanza, na wakawa na yakini kuwa hawana pa kukimbilia.
لَا يَسْأَمُ الْإِنسَانُ مِن دُعَاءِ الْخَيْرِ وَإِن مَّسَّهُ الشَّرُّ فَيَئُوسٌ قَنُوطٌ.
Mwanadamu hachoki kuomba dua za kheri, na inapompata shari mara huvunjika moyo akakata tamaa.
وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ رَحْمَةً مِّنَّا مِن بَعْدِ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُ لَيَقُولَنَّ هَٰذَا لِي وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً وَلَئِن رُّجِعْتُ إِلَىٰ رَبِّي إِنَّ لِي عِندَهُ لَلْحُسْنَىٰ فَلَنُنَبِّئَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِمَا عَمِلُوا وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنْ عَذَابٍ غَلِيظٍ.
Na pindi tukimuonjesha rehma itokayo kwetu baada ya kumgusa dhara, bila shaka husema, haya na yastahiki mimi, wala sidhani kuwa kiyama kitakuja. Na hata nikirudishwa kwa Mola wangu mlezi, bila shaka nina mema yangu kwake. Basi kwa yakini tutawaelezea waliokufuru hayo walioyatenda, na kwa yakini tutawaonjesha adhabu ngumu.
وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَىٰ بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ فَذُو دُعَاءٍ عَرِيضٍ.
Na tukimneemesha mwanadamu hugeuka na kujitenga upande, na inapomgusa shari huwa na madua marefu marefu.
قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِن كَانَ مِنْ عِندِ اللَّهِ ثُمَّ كَفَرْتُم بِهِ مَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ هُوَ فِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ.
Sema, mnaonaje ikiwa haya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu nanyi ikawa ndiyo mmeyakataa, ni nani aliyepotea zaidi kuliko aliye katika upinzani wa mbali?
سَنُرِيهِمْ آيَاتِنَا فِي الْآفَاقِ وَفِي أَنفُسِهِمْ حَتَّىٰ يَتَبَيَّنَ لَهُمْ أَنَّهُ الْحَقُّ. أَوَلَمْ يَكْفِ بِرَبِّكَ أَنَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ.
Tutawaonyesha ishara zetu katika upeo wa mbali na katika nafsi zao wenyewe mpaka iwabainikie kwamba haya ni kweli. Je, haikutoshi kwamba Mola wako mlezi kuwa yeye ni shahidi wa kila kitu?
أَلَا إِنَّهُمْ فِي مِرْيَةٍ مِّن لِّقَاءِ رَبِّهِمْ ۗ أَلَا إِنَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ مُّحِيطٌ.
Ama wao wamo katika shaka ya kukutana na Mola wao mlezi. Ama hakika yeye amekizunguka kila kitu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Ninaapa kwa hakika tulimpa Musa Taurati na watu wake wakakhtalifiana kwayo. Na lau ingelikuwa hukumu ya Mola wako mlezi haikuakhirishwa ewe Muhammad mpaka muda maalum kwake, basi hapana shaka pangeamuliwa hukumu baina yako na hao kwa kuangolea mbali wanaokanusha. Na hakika makafiri katika kaumu yako wamo katika shaka na Qurani, na hiyo inawatia dhiki na wasiwasi. Mwenye kutenda vitendo vyema ujira wake atapata mwenyewe, na mwenye kutenda uovu madhambi yake yatakuwa juu yake. Na Mola wako mlezi si mwenye kuwadhulumu waja wake hata mtese mtu kwa dhambi za mwingine. Kwa Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo unarejea ujuzi wa kusimama saa ya kiyama. Matunda hayatoki kwenye vifuniko vyake, wala mwanamke hachukui mimba wala hazai ila awe yeye anajua. Nakumbuka siku ambayo Mwenyezi Mungu atawaita washirikina kwa kuwakebehi awaambie, wako wapi hao washirika wangu mliokuwa mkiwaomba badala yangu? Watasema kwa kutahadhari, ewe Mwenyezi Mungu, tunakujuvya kuwa sisi hatuna kushuhudia kuwa wewe una mshirika yeyote. Na hao miungu ya ushirikina waliokuwa kiwaabudu watawapotea na waliyakinika kuwa hawana pa kukimbilia. Mwanadamu hachoki kumwomba Mola wake mlezi kwa kheri za kidunia. Ikimpata shari, basi huwa mwingi wa kuikatia tamaa kheri na kuvunjika moyo hadi ya kwamba Mwenyezi Mungu hamuitikii dua yake. Tunapa tukimuonjesha mtu neema kwa fadhila yetu baada ya dhara kubwa iliyomsibu, bila shaka usema hii neema niliyoipata ni haki yangu mimi, wala sidhani kuwa kiyama kitakuja. Na ninaapa ikitokea nikarejeshwa kwa Mola wangu mlezi, basi na huko kwake bila shaka nitapata malipo mema. Lakini sisi tunaapa, hapana shaka tutawalipa waliokufuru siku ya kiyama kwa vitendo vyao. Na hapana shaka tutawaonjesha adhabu kali iliyorindikwa juu kwa juu. Na tukimneemesha mtu huacha kutushukuru na akajitenga mbali na dini yetu. Na tukimuonjesha shari basi huwa mwingi wa kuomba madua. Ewe Muhammadi, waambie, hebu nambieni, Ikiwa hii Qurani imetoka kwa Mwenyezi Mungu nanyi mkawa mnaikataa, basi nani aliyekuwa mbali mno na ukweli kuliko huyo aliye kinyume na haki? Karibuni hivi tutaonyesha hao wanaozikataa ishara zetu zenye kuonyesha ukweli wako katika pande za mbinguni na ardhi na katika nafsi zao wenyewe mpaka yawadhihirikie ya kwamba uliowaletea ni haki tupu, si vinginevyo. Je, wanakataa kuwa sisi tunawaletea ishara hizo? Je, haitoshi kuwa Mola wako mlezi ni mwenye kukizunguka kila kitu? Ama hakika hawa makafiri wamo katika shaka kubwa kukutana na Mola wao mlezi kwa sababu ya kuwa hawaamini kufufuliwa. Ama hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kukizunguka kila kitu kwa ujuzi wake na